Ebana, moja kati ya stori kubwa mtandaoni this time around ni story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Kanye West ndani ya track moja. Sasa in case you don't know, mtu mzima Kanye West ni mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa Atlanta na kwenda kukulia Chicago, na alizaliwa ilikuwa ni Juni 8 mwaka 1977 mpaka this time around anafahamika kama rapper wa Marekani, lakini si tu rapper bali ni record producer, kwa maana ya producer kama unavyoona akina Mr. T-Touch, akina Haba, akina mtu mzima S2Kizzy na wengine wengi, lakini pia ni mfanyabiashara na pia ni designer. Kanye West ni moja kati ya wasanii kutokea nchini Marekani ambaye this time around ana umri wa miaka 44 kama nilivyokuambia kwamba amezaliwa Juni 8 mwaka 1977, anaishi Atlanta, Georgia. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ana majina mengi na yeye pia kama unavyomuona Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, au kama unavyomuona TID, Mnyama nini, majina mengi kibao. Kanye West unaweza ukamuita Yeezy, unaweza ukamuita Sant Pablo, unaweza ukamuita Yeezus na unaweza ukamuita Ye. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amewahi kusoma Chicago, University of Chicago, lakini hakufanikiwa kupursue degree, hakufanikiwa yani kutunukiwa degree yake. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Septemba 2014 alimuoa mwanadada Kim Kardashian. Kim Kardashian ambaye amezaliwa mwaka 1980, ilikuwa ni Oktoba 21, aliweza kumuoa mtu mzima Kanye West, na ilikuwa ni huo mwaka ambao nimekutajia hapo awali. Kwa hiyo mpaka this time around mke wake Kanye West ambaye anafahamika kama Kim Kardashian, this time around ana umri wa miaka 40, ambaye pia ni mwanamitindo lakini ni mtu wa mitandao socialite, pia ni mfanyabiashara na ni mtangazaji wa vituo tofauti tofauti vya TV pamoja na radio. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Kanye West hivi karibuni ameachia albamu yake ambayo inafahamika kama Donda, lakini kabla hatujaenda kwenye Donda, inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Kanye West amewahi kusainiwa na record label ambayo inafahamika kama Good, lakini amesainiwa chini ya record label ya Roc-A-Fella pia na Def Jam ni moja kati ya record label ambazo zimewahi kumsign mtu mzima Kanye West. Na kikubwa pia ambacho ni moja kati ya wasanii wa Marekani ambao wana tuzo nyingi kutokana mpaka this time around ana jumla ya tuzo 271 huku akiwa amekuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti 763. Kwa hiyo kabati lake la tuzo limejaa tuzo 271. What a wonderful story. Yani unashangaa kabati limejaa tuzo 271. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Kanye West tayari kashashinda tuzo. Tuzo ya kwanza alishinda ikiwa ni Accessories Council Excellence Award, nyingine ilikuwa ni Artist Empowerment Coalition. Ameshinda tuzo mbili za American Music Awards, ameshinda tuzo tofauti tofauti, na tuzo kubwa ambazo amewahi kushinda pia Billboard Music Awards ameshinda tuzo 13, lakini Billboard R&B and Hip Hop Awards ameshinda tuzo 2. Yani zipo tuzo nyingi ambazo hatuwezi tukaziweza kudadavua mpaka tukazimaliza this time around. Lakini tuzo pia za Grammy anazo tuzo 22 mtu mzima Kanye West. Tuzo za Hip Hop DX anazo tuzo 12, anazo tuzo za International Dance Music zikiwa ni tuzo 3, Kiss Awards tuzo 3, lakini MP3 Music Awards hakuwahi kushinda tuzo. Tuzo za MTV Europe Music Awards anazo tuzo 3 pia. MTV Video Music Awards anazo tuzo 5. Kwa hiyo jumla tuzo nyingi nyingi ambazo sitaweza nikusomee nizimalize ni jumla ya tuzo 271 ambazo amewahi kushinda. Bana, ikumbuke album ya Donda ambayo imetoka mwaka 2021 si tu album ya kwanza ya mtu mzima Kanye West. Album yake ya kwanza aliachia mwaka 2004 ambayo ilifahamika kama The College Dropout, lakini pia mwaka 2005 akaachia album yake nyingine ambayo inafahamika kama Late Registration. Mwaka 2007 akaachia album inafahamika kama Graduation, lakini mwaka 2008 akaachia album ambayo inafahamika kama 808s and Heartbreak. Ilivyofika mwaka 2010 akaachia album inafahamika kama Twisted Fantasy, na mwaka 2013 akaachia Yeezus, lakini pia mwaka 2016 akaachia album ambayo inafahamika kama The Life of Pablo. Mwaka 2018 akaachia Ye, 19 Jesus is King, lakini 2021 ndio amebahatika kuachia album ambayo inafahamika kama Donda. Album ya Donda imekuwa released Agosti 29 mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo imesha survive kwenye game la music kwa takribani siku 8. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Ni moja kati ya albamu ambazo zimesubiriwa sana na mashabiki, zimepigiwa sana kelele, zimepigiwa sana promo tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya USA. Huenda ukawa unasikia Donda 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 lakini haujui ina tracklist ngapi. Uweze ukajua kwamba ina tracklist ngapi. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii ya Donda ina nyimbo ya kwanza ambayo inafahamika kama Donda Chant ambayo iproduce mtu mwenyewe Kanye West, lakini kaiandika pia mtu mzima Kanye West. Track ya pili inafahamika kama Jail ambayo ameiandika na watu tofauti tofauti akiwemo wakina Mark Williams, lakini pia ina urefu wa dakika 4 na sekunde 57. Ngoma ya tatu inafahamika kama God Breathed ambayo kaiandika pia mtu mwenyewe Kanye West, lakini pia producer wake anafahamika kama Evax na ina urefu wa dakika 5 na sekunde 33. Off Grid, moja kati ya ngoma ambazo ameziandika mtu mwenyewe Kanye West akiwa na kina Jordan Carter, ina urefu wa dakika 5 na sekunde 39. Lakini pia Hurricane ya mtu mzima Kanye West ni ngoma ya tano kwenye album ya Donda ambayo ina urefu wa dakika 4 na sekunde 3. Ngoma ya Play the God ambayo ameiproduce chini ya producer ambaye anafahamika kama Dean, lakini ina urefu wa dakika 3 na sekunde 46. Ngoma ya saba ni Jona ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 15. Ngoma ya nane ni Okay Okay ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 24, lakini ngoma ya tisa ni Junior ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 27. Ngoma ya 10 ni Believe What I Say ambayo ina dakika 4 na sekunde 2. Ngoma ya 11 ni 24 ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 17, lakini ngoma ya 12 ni Remote Control ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 8. Ngoma ya 13 ni Moon ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 36. Ngoma ya 14 ni Heaven and Hell ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 25. Lakini ngoma ya 15 ni Donda ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 8. Ngoma ya 16 ni Keep My Spirit Alive ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 41. Ngoma ya 17 ni Jesus Lord ambayo ina urefu wa dakika 8 na sekunde 58. Ngoma ya 18 ni New Again ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 3. Tell the Vision ni ngoma ya 19 ambayo ina urefu wa dakika 1 na sekunde 44. Ngoma ya 20 ni Lord I Need You ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 42. Ngoma ya 21 ni Pure Souls ambayo ina urefu wa dakika 5 na sekunde 58. Ngoma ya 22 inafahamika Come to Life ambayo ina urefu wa dakika 5 na sekunde 10. Ngoma ya 23 ni No Child Left Behind ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 58. Ngoma ya 24 ni Jail ambayo ina urefu wa dakika 4 na sekunde 57. Ngoma ya 25 ni Okay Okay. Ngoma ya 29 ni Junior. Ngoma ya 27 ni Jesus. Hizo ndo ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya mtu mzima Kanye West na jumla ya ngoma 27 na ina urefu wa dakika 108 na sekunde 49. E bana, kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kikubwa pia watu wengi wanategemea kwamba huenda Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kwa sababu yuko Marekani, huenda akapata exposure kubwa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Marekani na kuweza kufanya maybe collaboration, kuweza kufanya nao tour na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho tunamuomba Mungu Harmonize akutane na wasanii tofauti tofauti. Last time tulimwona Diamond Platnumz, Kengo Seze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akimingo na wasanii tofauti tofauti kutokea Marekani, akiwemo akina Kanye West, akina Wiz Khalifa na wasanii tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize, Harmonize Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, this time around anazidi kufanya poa kabisa, anazidi kufanya vyedi kwenye digital platform tofauti tofauti, lakini ngoma yake ambayo inafahamika kama Jeshi ambayo aliachia ilikuwa ni wiki moja iliyopita, this time around inazidi kusumbua sana katika mitandao ya kijamii, ambapo kwenye YouTube ina zaidi ya viewers milioni 3,500,000, huku ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 56,000 na dislike 3,600, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout kwa netu kutokea 254 Kenya, shout kwa netu kutokea 256 Uganda, shout kwa netu kutokea 255 Tanzania. Ni watu ambao mmekuwa mkishow love la kutosha, mmekuwa mkitusupport now and then, mmekuwa mkifanya kile ambacho mnastahili kukifanya ili kuhakikisha sisi tunafika kule ambako tunastahili kufika. Bana, shout out nyingi ziende kwenu na sign out mtu wenu wa nguvu, lakini usahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na sign out, boom shakalaka.